Tena mtazamaji, nianze kwa kusoma kauli mbili tatu. Je, chama cha ODM kinafaa kupewa nafasi kuendelea na mpango wa kuandaa shughuli ya mchujo? Asilimia 66 mmesema ndio, asilimia 22 mnasema la, asilimia 12 mnasema kwamba hamjali. Sam Nderitu anasema kwa nini wakubaliwe kama ni kinyume cha sheria za uchaguzi? Jackson Ndungu anasema la, si vizuri, lakini wafuate sheria za IEBC wasije wakapatwa na matatizo. Acha Mazoea anasema hawana kazi za kufanya, tumechoka na makelele ya kila mara. Tutakuwa tukisoma kauli zaidi. Nije kwako wakili, kabla kuingia kwenye mapumziko, nilikuwa nimeuliza endapo yale majina tuseme kesho asubuhi kwenye mkutano na wanahabari IEBC iseme imechapisha yale majina, yanatambuliwa baada ya muda gani?
Zubeida, IEBC wakichapisha majina yale katika gazeti la kitaifa Kenya Gazette, yanatambulika dakika ya pili baada ya kuchapisha. Kwa hivyo wakichapisha asubuhi hata saa 8 chama chochote kinaweza andaa nominations yao na itakuwa halali kisheria. Jambo ambalo sheria inakataa ni wakati ambapo nominations inafanywa kabla ya majina hayo kuchapishwa. Na haijalishi hata kama watazamaji wangeweza kusema asilimia 90 wanakubali wa ODM wapatiwe ruhusa, haibadilishi sheria. Na Mheshimiwa Simba Arati hata akitumia njia yoyote ya kuweza kuinterpret sheria hii, tutarudi pale pale. Sheria imesema ya kwamba lazima majina yachapishwe. Na kwangu mimi ninaweza sema wanafaa kuweka lawama kwa mawakili wao zaidi, kwani hata hao mawakili wangekuwa wamewaeleza ya kwamba sheria kina Simba Arati na wenzake wamepitisha sheria ya kwamba lazima mchapishe majina. Kwa hivyo mawakili wangewaambia kama mmeshapanga ratiba yenyu, ongeeni na IEBC mapema, muulize kwa nini hawajachapisha majina. Lakini Simba Arati hatuambii kama waliweza kuambia IEBC, wakaweza kwenda kuambia IEBC ya kwamba mbona mnachelewesha na sisi tumeshapanga yetu.
Na ni vizuri sana tuko naye studioni, kwa hivyo anaweza kujibu hilo kabla hata sijamuuliza kuhusu mtafaruku unaoshuhudiwa katika ODM kuhusu shughuli hii ya mchujo. Mheshimiwa Arati, sitakuwa nimekosea nikisema kwamba chama cha ODM kina mawakili tajika zaidi humo nchini. Sitakosea nikisema hivyo. Je, waliwashauri kuhusiana na swala hili? Kwa sababu awali umetueleza lawama ni kwa IEBC, watagharamia zile pesa zote ambazo zimetumiwa kwenye shughuli hii, lakini mawakili wenu wamewajibika vipi katika kuzuia tatizo hili kufanyika?
Ukiona tumefika mahali tumefika, tulikuwa tumeelezewa vizuri na mawakili ambao tulio na wao, na hakukuwa na shida yoyote kwamba IEBC kufika jana kwamba walikuwa na shida yoyote ya kuhakikisha kwamba yale majina yamechapishwa. Kwa hivyo ndiposa niko na uhakika na sitaki kusema kwa niaba ya IEBC kwa sababu amesema kwamba tuwapee masaa 24. Ndugu yangu hapo wakili, unajua yeye ni wakili, ataweza soma sheria isome kivyake, wakili mwingine pia isome kivyake, na mimi pia vile vile niisome kivyangu, lakini la muhimu ni kwamba tuhakikishe nia ya sheria ile ni nini. Sio kwamba ni kusoma. Kusoma kila mtu atasoma kivyake, sio kwamba wewe ni mjuzi sana kwa sheria, lakini nia ya sheria ni gani?
Kusoma kila mtu atasoma kivyake, sio kwamba wewe ni mjuzi sana kwa sheria, lakini nia ya sheria.
Hilo ndio la muhimu kabisa katika sheria yoyote ile.
Kwako, narudi kwako muda usiokuwa mrefu. Wakili anasema sheria isisomwe kwa upande mmoja, hata peni ina pande mbili. Mbona wewe unasoma sheria upande mmoja peke yake?
Zubeida, sheria haina pande mbili. Sheria ni sheria, haina pande mbili. Mtu atakuja kueleze, tukitumia mfano ambao mheshimiwa anatuambia ya kwamba mtu anaweza sema sitafanya nominations, nitaenda katika debe na nikishachaguliwa nirudi tufanye nominations baadaye. Sheria imesema lazima ufanye nominations kwanza ndio baadaye uweze kwenda kwa uchaguzi. Kwa hivyo kama naam.
Kuna haja gani ya kuchapisha haya majina? Labda tuelewe hilo, kuna umuhimu gani? Mbona sheria inasisitiza kwamba lazima yachapishwe kwanza kabla ya shughuli kufanyika?
Zubeida, nilikueleza ya kwamba shughuli ya uchaguzi si yenye itafanyika mwezi wa 8 pekee. Inaanza na nominations. Na Simba Arati atakwambia ya kwamba IEBC ni entity muhimu sana katika mambo ya uchaguzi. Na hata yeye Mheshimiwa Simba Arati kama hakupata direct nominations jana ama ni juzi, utapata ya kwamba Kama kuna kitu itafanyika na yenye anadhani itamdhulumu, atarudi tu kwa IEBC kunung'unika, kwani mwenye atapata cheti hiki atapelekea IEBC na kusema mimi ndio nimeteuliwa kuweza kurepresent chama fulani kwa uchaguzi. Lakini yeye akiwa na jambo lolote ataanza kuambia IEBC hapana. Lakini uchaguzi uliopita hatukuwa na sheria hiyo, regulations hayo, na hao Mheshimiwa Simba Arati na wenzake wakasema tuweke hayo regulations, ndio sasa hata kwa nominations yenyewe kama kutakuwa ukiukaji wa sheria ama ukiukaji wa haki ya mtu, IEBC itasema kulikuwa na sheria na mulikiuka.
Naam. Naam. Naam, tumalizie kwake Mheshimiwa Arati, kwa sababu japo mmesema kwamba ODM tuko tayari kwa kinyang'anyiro hiki, tuko tayari kwa shughuli ya mchujo, kunao kati yenu ambao hawajaridhika. Leo katika taarifa yetu kuu tumeangazia yule mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kilifi ambaye anasema kuna mapendeleo katika uchaguzi wa Malindi. Jana pia tulikuwa tumepata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ongoro ambaye alisema katika ODM kuna mapendeleo kwa sababu kuna wengine pia wamepewa tiketi ya moja kwa moja takriban wagombezi 850. Unaona, iwapo mnaingia kwenye mchujo bado kuna wengine kati yenu ambao hawajaridhika, shughuli hiyo itakuwa ya huru na haki kweli?
Nataka kusema kwamba uchaguzi wowote ule, ukuwe wa chama, ukuwe ule wa kitaifa, ni mapizano, kwamba watu wanapizana kuhakikisha kwamba wamechukua. Ni kama yule msichana tu mzuri, kila mwanaume anammezea mate. Lakini nataka kusema kwamba kwa swala la muhimu kama kule Kilifi, tumesikia hizi ripoti kwamba magavana wale waliopewa vyeti direct wameanza kusema kwamba fulani ndio fulani. Nataka kusema kwamba si gavana anapeana cheti chochote, sheria haikubali, ni chama kinapeana. Na Mheshimiwa Kingi si katika bodi ile ya kupeana vyeti. Kwa hivyo nadhania kwamba dada yangu Aisha awache wasiwasi nyingi kwamba ataenda kwa debe pamoja na yule mwenzake, wagombee hicho kiti, yule atashinda atapewa tiketi. Nataka niseme kwamba hata hapa Nairobi kulikuwa kuna hiyo wasiwasi, oh, gavana ameanza kutafuta watu. Huo ni uongo, ni zile propaganda tu watu wanazo. Lakini nataka kusema kwamba chama ndicho kinacho uwezo wa kupeana tiketi, si mtu yoyote nje ya chama.
Naam. Naam, asante sana mheshimiwa kwa muda wako na kutuelezea kuhusu swala hilo, kwa sababu wengi wanaonekana kuwa na wasiwasi. Nilisikia pia kuwa ule maeneo wa Mombasa watu wakisema jamani mtu fulani anapendelewa. Shukran sana kwa muda wako na pia shukran sana wakili kwa muda wako na kwa kuwa nasi na kukutueleza sheria inasemaje kuhusu shughuli ya mchujo. Mtazamaji, wanahabari wetu tayari wameingia mashinani kuangalia nini ambacho kitafanyika kwenye shughuli hii ya mchujo ya ODM, tukitarajia pia kwamba Jubilee itaandaa mchujo wake baadaye na pia Wiper pia wamesema kunradhi, Wiper pia Maendeleo Chapchap wote wamesema kwamba wataendea shughuli zao za michujo. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi. Shukrani sana kwa kutuazima sikio na macho tangu tulipoanza taarifa hizi. Kesho ni Dira ya Wiki, tukutane kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 2. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba ambao wote ambao wamefanikisha matangazo haya sina la ziada. Usipitwe na makala yetu ya Fukuto la Utangamano kwenye taarifa za KTN leo zinazokujia sasa na Ali Manzu. Kwa heri kwa sasa.
Asante.